Tunasema asante kwa sababu ya uaminifu wako. Tunasema asante kwa ajili ya neno la leo. Naomba ukatusaidie, ukaseme nasi. Wako watu marafiki zetu wanayetufuatilia toka mataifa aina mbalimbali, wamekuwa pamoja na sisi wakifuatilia ile somo na wakifuatilia mahali hapa kanisa la Chemchemi ya Maji ya Uzima. Naomba ukawaguse, naomba ukawaguse, ukawafungulie milango. Mungu uliumba mbingu na nchi, naomba uwabariki na hizo chapa za kichawi, hizo chapa za kishetani zikafutike kwa jina la Yesu, na kila mmoja akawe na kibali cha ajabu na wakawe na vibali vya kung'aa na kustawi kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa ni mwaminifu. Amina. Basi tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo ambayo tulikuwa tuna somo letu ambalo tuna kichwa cha somo nasema kufuta chapa za kishetani. Kufuta chapa za kishetani kwa damu ya Yesu. Usikubali kumsujudia shetani. Usikubali kumsujudia shetani. Hata kama unapita mazingira magumu namna gani, usikubali kumsujudia shetani. Hata kama unapitia mazingira magumu, unaweza kupita mazingira kwenye uchumi, unaweza kupita mazingira kwenye magonjwa, unaweza kupita mazingira ya afya haijakaa vizuri, unapita mazingira magumu, shida kwenye ndoa, unapita mazingira magumu, watoto hawaeleweki, wengine wanakula dawa za kulevya, wengine wanavuta bangi. Lakini katika yote hayo usikubali kumsujudia shetani. Itakufaa nini ukaupata ulimwengu wote alafu ukaiangamiza nafsi yako? Itakufaa nini? Bwana Yesu apese sana. Kwa hiyo leo tunataka tutaenda kushughulikia habari ya kufuta chapa za kishetani. Hebu sema tena, chapa za kishetani. Kwa hiyo ziko chapa za shetani na zipo chapa za Mungu. Hebu sema tena, kuna chapa za Mungu alafu kuna chapa za nani? Za shetani. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo tutaziangalia zote mbili, tutaangalia chapa ya Mungu, tutaangalia na chapa ya nani? Ya nani? Ya shetani. Chapa ya shetani inakuelekeza moja kwa moja kwenda jehanamu. Chapa ya Mungu inakuelekeza moja kwa moja kwenda kwenye uzima wa milele. Kwenye uzima wa nini? Kwenye uzima wa milele. Sasa kabla sijaingia ndani zaidi, tukaangalie neno chapa. Chapa maana yake nini? Chapa maana yake nini? Tuangalie neno chapa. Nani wewe unasikia bwana, huyu bwana amepigwa chapa. Wewe unaelewa nini?
Chapa
Amesema chapa kwa namna nyingine ni nembo. Kuna mtu mwingine anataka kuongezea tena? Anataka kuongezea tena?
Alama inayowekwa ili kumaanisha kitu fulani.
Ni alama ambayo inawekwa ili kumaanisha kitu fulani. Au lugha nyepesi tunaweza tukasema chapa ni utambulisho. Ni nini? Ni nini? Ni utambulisho kwamba hiki kitu ni cha fulani. Kitu ni cha nini? Ni cha nani? Hiki kitu ni cha fulani. Ni utambulisho. Hebu sema tena utambulisho. Hebu sema tena utambulisho. Kwa wale waliofuga ng'ombe unakuta wanaweka nani? Wanaweka alama. Unachukua chuma la moto hivi, chuma la moto unaweka kwenye moto hivi, alafu unambandika, unaanza kumwandika ule ng'ombe. Unaanza kumwandika nini? Kama mimi Godfrey pale, basi unaweka pale ile G pale, unaichora pale vizuri kabisa pale. Kwa hiyo ikipita ile ng'ombe kule, watu wanasikia moja wanasema, hii ng'ombe ni ya fulani, hii ng'ombe ni nini? Ni ya fulani. Sasa naye Mungu watu wake amewapiga muhuri kwamba hao wanatambulika kwamba ni watoto wa Mungu. Ni watoto wa nani? Wa Mungu. Naye shetani naye tena alichokifanya, naye watu wake amewapiga chapa. Amewapiga nini? Chapa. Kwa hiyo ile chapa inakuwa ni utambulisho kwamba huyu ni wa shetani. Hebu sema tena ni wa shetani. Hebu sema tena ni wa shetani. Yaani ameshapigwa nini? Chapa. Ndio maana mfano mmoja mzuri, unashangaa mtu anakuwa mlevi mlevi, wewe anakuwa mlevi, unamwambia Yesu habari ya Yesu, anakusikiliza tu akwambii lolote. Lakini inafika mahali anataka kufa, anataka kufanya nini? Kufa. Anaenda anapigwa sala ya toba, afu akitoka hapo anaenda anakufa. Ndio maana moja kwa moja yule jamaa alikuwa ameshikiliwa tu pale, ila alikuwa ana chapa ya Kristo. Alikuwa na chapa ya nini? Alikuwa na chapa nini? Ya Kristo. Unamkuta mtu mwingine anakwenda kanisani kila siku, anahudhuria kweli wewe, anahudhuria kweli kweli, anahudhuria kweli kweli kanisani, lakini siku ya kufa anakufa kwenye dhambi. Anakufa kwenye, ina maana alikuwa amejichomekea, eh? Palikuwa sio mahali pake. Palikuwa nini? Palikuwa nini? Yaani sio mahali, palikuwa sio, palikuwa nani? Palikuwa sio mahali pake. Hebu sema tena, palikuwa sio mahali pake. Hebu ongea mwenzako, vipi bwana? Unaelewa?
Mgeukie mwenzako muulize, vipi, unaelewa? Bwana Yesu sana. Hivi hujasikia mtu anasema hivi kwamba anasema niteni mchungaji jamani, niteni mchungaji. Mnamuita kweli pale mchungaji, anakwenda pale, anasema naye maneno ya Mungu vizuri, anasema naye maneno ya Mungu nini? Vizuri, wanamuongoza sala ya toba, wanamuombea pale, unasikia jioni ameondoka. Mfano? Amefanya nini? Ameondoka. Lakini utamkuta mtu mwingine, makanisa kama yote hapa Arusha amezunguka. Amefanya nini? Amezunguka. Lakini matokeo yake wakati wa kufa, wakati wa nini? Wa kufa, anakufa kwenye dhambi. Hamna hata kanisa hata moja linalomjua. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Ndio maana mtu yeyote ambaye ana miuli ile ya Mungu, nataka nikwambie kwamba ndani yake muda wote anakuwa na shauku na mambo ya Mungu. Ana shauku na mambo ya nini? Ana shauku na mambo ya nini? Lakini mwenye chapa ya shetani, nataka nikwambie kwamba sababu haziishi. Sababu zifanye nini? Hazifanye nini? Yaani sababu haziishi, anaweza yani hata hana shida yoyote, lakini ukimuuliza bwana, kwa nini bwana hujaonekana kanisani? Atakupa sababu hata kama ya uongo atakupa. Anafanya nini? Anafanya nini? Anakupa hata sababu ya nini? Lakini kwa mtu ambaye ana muhuri wa Mungu, nataka nikwambie kwamba yani kwenye jambo la Mungu yani anakuwa ana hofu kule ndani kwamba yani anasikia kutetemeka, anasikia kuugua, anasikia kufanya nini? Yani leo sijashiriki ibada na Mungu wangu, yani anasikia kuugua ndani yake, anasikia kufanya nini? Anasikia kufanya nini? Kuugua ndani yake. Yani anaona amepoteza kitu kikubwa sana. Amepoteza kitu cha thamani sana. Yani anasikia kujuta, anasikia kufanya nini? Lakini mtu ambaye yupo lakini ana miuli mingine, hala hasikii nani, yani anasikia ana amani kabisa, mpaka anakula na chakula kabisa. Lakini kuna mtu mwingine akikosa ibada, hata hamu ya kula anakosa kabisa. Hamu ya kula fanya. Muulize mwenzako, wewe una chapa ya nani? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Muulize tena, wewe una chapa ya nani? Kwa nini hizi chapa hazionekani mwilini, hazionekani nini? Mwilini, ila rohoni unaweza ukajijua una shauku na Mungu. Unapokosa mambo ya Mungu, je, kuna maumivu yoyote? Unasikia kujuta namna yoyote? Lakini unakosa mambo ya Mungu, nadhani kwamba yani huhisi kupungukiwa kitu chochote, unakuwa uko na amani, unakuwa una furaha, na maana moja kwa moja una chapa ya nani? Ya shetani. Dalili nyingine, umeokoka. Umefanya nini? Umeokoka vizuri, unashika Biblia yako vizuri. Ukikutana na kachangamoto tu kidogo, unaanza kufikiria waganga. Unaanza kufikiria nini? Una chapa ya shetani. Una chapa nini? Una chapa nini? Wewe huku upo upo tu, huku nini? Sasa yule mganga yule alinisaidia hapa yule, sijui niende au nisiende. Unaanza kukutana na marafiki wanakuambia, hii ungeenda tu bana, yuko kuna mtaalamu. Hawasemaji waganga, wanasema wataalamu. Wanasema nini? Wanasema nini? Wataalamu. Umeona mtaalamu mmoja huko Singida amepokea watu kama 10 hivi. Kama watu ngapi? Watu kama 10 hivi. Unaenda pale na nini? Kafara. Mpaka amezika mpaka na watoto wengine wazima. Wazima nini? Wazima. Sasa yule bwana ana miuli, yani ukimfuatia, yani ana nyota za kutosha, chapa za shetani, za kumtumikia shetani. Maana Biblia imeorodhesha kazi za shetani. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Yohana 10 na mstari wa 10, hebu mtu mmoja asome haraka. Sio somo langu huo, bado ni mfano tu. Soma haraka haraka huo mzani, tuangalie kazi ya nani ya Yesu, tuangalie na kazi ya shetani. Yohana 10, wasomaji jamani, nani wenye Biblia chap chap hapo? 10 mstari wa 10, Yohana Mtakatifu.
Mwizi aje ili aibe.
Asema mwizi aje ili aibe na kuchinja Na kuharibu.
na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele.
Anasema mwizi aji ili aibe, ili achinje, ili aharibu. Lakini mimi Yesu nilikuja niwe na uzima, niwe na uzima nini tele. Ndio maana ukimkuta mtu ambaye kazi yake kuua, yani haoni tabu, haoni nini tabu, moja kwa moja ana chapa ya shetani. Maana shetani ndio kazi yake kuua, ndio kazi yake kufanya nini? Ndio maana unasikia kama mtu, wanasikia mtu labda mtu alikuwa ametekwa anamtesa mwenzake. Wewe unaanza tu kujiuliza kwa akili ya kawaida, wewe kweli unachukua reprise, unamng'oa mwenzako kucha, unaloa Mungu kweli? Unaweza kufanya hicho? Huwezi kufanya hivyo kitu.
Lakini ukishakuwa na lilo la kishetani, yani ujali kama mwenzako yani analia anasema nisamee, yani kama unasikia kama vile anacheka, wewe tafsiri unaipata unaona kama anacheka. Ndio shida ukiwa na chapa nini ya kishetani. Unakuta mtu nimeona juzi kuna tukio moja limetokea. Mtu amemchukua dada, amekwenda naye vizuri nani, amekwenda naye huko vizuri huko, amekula na chakula na nini na nini, ameenda amemkaba mwenzake mpaka amekufa. Mpaka amefanya nini? Kaba. Ndio maana nikwambia Jumapili, achana hizi tamaa tamaa. Utakabwa, utakula chips pale unafurahia, alafu mtaenda kule atakukaba, utakuja watu watakuja kuokota mzoga, watakuja kuokota nini? Achana hizi tamaa tamaa, achana nini? Achana nini? Achana na nini? Tamaa tamaa. Eti aliniambia I love you. Alikwambia nini? I love you ndio atoe roho yako sasa. Eti muulize mwenzako, ndio atoe roho yako. Lazima tufunguke, lazima tufanye nini? Unajua huku mbele tunakoelekea, kwa sisi ambao tumepewa neema, mimi naona ndio njia inazidi kuwa nyembamba hivi. Inazidi kuwa hivi. Inazidi kuwa nini? Inazidi kuwa nyembamba. Kwa hiyo kama hujajifunga mkanda vizuri, hujajifunga mkanda nini? Vizuri. Nataka nikwambie hapo mbele patajulikana umeokoka au ulikuwa hujaokoka, patajulikana tu. Mpigie Mungu wako makofi. Jipigie tena makofi, sema tutafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema mwaka ni wa kwetu kwa jina la Yesu Kristo hai. Kwa hiyo Yesu alikuja yeye ili mimi na wewe tuwe na uzima wa milele, tuwe nao tele. Lakini shetani alikuja, kazi yake anaiba, anaharibu, anachinja. Anafanya nini? Anachinja. Kwa hiyo mtu mwenye chapa za shetani anafikiria kuuaua mwenzake. Umeoana na mume wake huko, kosa kidogo anasema hivi kwamba nitakumaliza mimi, nitakufanya nini? Unaanza usifikiri utani, anza kusema Bwana Yesu, nafuta hiyo chapa ya shetani ya kuua watu ambayo iko ndani yake, imtoke kwa jina la Yesu. Imtoke nini? Itoke nini? Hamna kama mambo ya utani. Mtu anasema, neno la Mungu linasema kimtokacho mtu ndicho kilichojaza moyo wake. Kilichojaza nini? Kilichojaza nini? Moyo wake. Usiseme eti anatania, mimi nimemzoea tu, nimefanya nini? Nimemzoea. Anakusubiria, kuna kona ambayo anakusubiria. Hiyo mko kwenye kona ya kwanza, ngoja mfike ya tatu. Ngoja mfike nini? Ya tatu, jicho litatoka nje. Litatoka nini? Sasa kusubiri kuliko usubiri mtu akukabe mpaka jicho litoke nje, anza kufanya nini? Kuondoa hizo chapa za kishetani, hiyo alama ya kishetani ya mauaji ndani yake. Sema imtoke kwa jina la Yesu. Sema tena imtoke kwa jina la Yesu. Sema tena imtoke kwa jina la Yesu. Sema tunasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Pigie Mungu wako makofi kwa jina la Yesu Kristo. Mmoja alinipigia simu, yuko Moshi. Asema naomba tu niombee kwa sababu huyu baba tumekosana, na tukikosana akirudi huko yeye kupigana kwake anatumia silaha. Anatumia nini? Anatumia silaha. Yaani hapa saizi naomba tu niombee. Nimechukua kisu nimeficha, nimechukua panga nimeficha. Fanya nini? Amefanya nini? Ameficha. Sasa kama mimi ukakutana na akili ya kwangu nakuta nini? Kwa kukutana na akili ya nini? Ni ya kwangu tu mimi mwenyewe. Ni akili ya kwangu mimi mwenyewe. Yaani mtu amenishikia panga siku ya kwanza, siku ya nini? Amenishikia kisu siku ya pili, siku ya nini? Alafu bado tu nipo tu, bado nini? Hey, ise. Kwa hiyo kazi anayofanya ni kufanya nini? Ni kuficha. Akikukaba vizuri akwambia toa, unasema sitoi, toa utatoa. Si atakutoa roho kwa njia nyingine. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Ndio maana tunakoelekea huko mbele, neno la Mungu linatuambia kwamba ni hesabu tu za kibinadamu. Ni hesabu tu za nini? Yaani neno la Mungu lenyewe linasema ni hesabu tu, yaani sio paka Mungu wa mbinguni, ni hesabu tu ya kibinadamu, yani ya kujua majira na nyakati. Hebu sema Bwana Yesu, alama ya aina yote leo naifuta hizo chapa za kishetani zinazonivutavuta nyuma. Sema nazifuta kwa jina. Sema nafuta kwa jina. Sema nafuta kwa jina. Sema nafuta kwa jina. Sema nafuta kwa jina. Hizo chapa za aina yote ambazo zinakamata watoto wangu, sema nafutilia mbali kwa damu ya Yesu wa Nazareti. Jipigie makofi, sema zinafutika kwa jina la Yesu Kristo. Sema zinafutika kwa jina la Yesu Kristo.
Sema tutaelewa tu. Sema tutaelewa tu hapa kwa jina la Yesu Kristo. Lazima hizo chapa tufanye nini? Tuzifute kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema tena tunapiga hatua kwa jina la Yesu Kristo hai. Bwana Yesu sana. Katika vitu vya kuvipiga vita sana, vya kupiga nini? Vita sana ni umaskini. Hebu sema tena umaskini. Rudia tena, sema umaskini. Sema tena umaskini. Unajua ukiwa maskini, hebu sema ukiwa maskini, hata mazingira ambayo hayavumiliki utayavumilia. Mazingira yanakataa kuvumilika, lakini utayavumilia. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nini? Kwa hiyo mtu unaweza ukapigwa chapa ya umaskini, familia nzima inapigwa tu chapa, imepigwa muhuri, wote muwe maskini, wote muwe nini? Muwe maskini. Hamna wa kumsaidia mwenzake, hamna wa kumsaidia nini? Hakuna msaidia mwenzake. Yaani mmepigwa muhuri tu. Wengine mnaweza mkapigwa muhuri pale mnani msipate, mnapata wanawake tu ambao hawaeleweki. Unapata mwanaume tu ambao haeleweki. Afanya nini? Umepigwa ni muhuri, umepiga nini? Ni muhuri. Kwa hiyo ndio nikwambia kwamba kwa unaweza ukasema kwa kwamba shida iko kwa yule baba. Shida iko kwako, huo muhuri, huo nini? Huo nini? Muhuri. Nimekwambia, tumesema kwa kwamba hiyo chapa utambulisho wake ni kwamba inaonesha kwamba hii ni hatimiliki ya mtu fulani, ni hatimiliki ya mtu nini? Yaani ni utambulisho kwamba hii ng'ombe ni ya mtu fulani. Huyu mwanamke hatakiwi awe na raha. Kwa hiyo yule baba anakupenda sawa, lakini inabidi yale mapepo yanamsukuma akutese ili itimizwe lile agano ambalo limesimamishwa katika ulimwengu wa nini? Wa kiroho. Hebu sema Bwana Yesu, leo hii hizo chapa za kishetani sema nazifuta kwa jina la Yesu. Sema nazifuta kwa jina la Yesu. Sema nazifuta kwa jina la Yesu. Zile alama hazionekani, hazifanya nini? Hazionekani, ila zinakwenda zinafanya kazi kwa mfumo gani? Si wewe kuna wakati unatembea hivi unaanza kumhisia mtu atakuibia, simaitokea, ila umjui kabisa, umjui kabisa, ila unaanza kuhisi kama atafanya nini, atakuibia. Unakutana na mwingine unasikia tu kwanza kujiamiami, tuanze kufanya nini? Kwanza kujiamiami tu. Ina maana kula katika ulimwengu wa kiroho kuna alama. Unaweza kuta hayuko vile, ila ile alama inaonyesha kwamba huyu mtu anaweza kawa hatari. Unaweza kuonyesha kwamba huyu mtu anaweza akaniua, huyu mtu anaweza akanikaba. Ni nini? Ni ile alama. Lakini ukifuta ile alama ile utaanza kuona kumbe ni mtu mwema tu, kumbe hana shida ya aina yoyote. Hebu sema Bwana Yesu, hizo alama leo sema nazifuta. Sema tena nazifuta. Sema leo nazifuta. Sema nafuta kwa jina la Yesu. Bwana Yesu sana. Sema tena mwaka ni wa kwetu kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena mwaka ni wa kwetu kwa jina la Yesu Kristo. Sema hizo alama za aina yoyote za kuishi maisha ya taabu nazifuta kwa damu ya Yesu. Hizo chapa walizopigwa watoto wetu wawe wazinzi, wauze madawa ya kulevya, wauze madawa ya kulevya. Sema nafuta, sema nafuta, sema nafuta hizo alama kwenye biashara, watu wasinunue. Nafuta, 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 nafuta. Sema fire, sema fire, sema fire, fire. Pigie Mungu wako makofi. Mwingine unaweza ukawa na chapa za kutokuaminika, za kutofanya nini? Za kutofanya nini? Yaani mtu tu anaweza kusema, yaani yule mtu ni usije ukamwamini, yule ni mtu hatari kweli kweli. Hakujui kabisa, hamna urafiki wa aina yoyote, ila anakusema vibaya tu. Anakusema nini? Anakusema nini? Hakujui, ila anasikia tu kukuchukia na kusema vibaya. Anakusema nini? Ni nini? Sema chapa. Hebu sema tena chapa. Chapa wengine ziko zingine nguvu hiyo nguvu iko kwenye kinywa. Kwenye nini? Unaweza ukasema neno zuri, wote wanatafasiri neno baya, wote wanakuchukia. Utafanya yaani wanakuchukia. Sasa yaani mpaka unaanza kujiuliza, mbona nimesema vizuri? Mbona nimesema nini? Yaani umejitahidi, umeongea mpaka mwisho, lakini wote lile neno limewakwaza. Limefanya wamekwazika kabisa. Hebu sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu, kuanzia leo hizo chapa za kishetani zitoke mbele yangu haraka. Sema nazifuta katika ulimwengu wa kiroho na katika ulimwengu wa kimwili kuanzia sasa. Sema na hata milele. Sema zimefutika. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo hizi alama zina maana. Ndio maana Freemason huwa wana chata zao. Wana nini? Wana nini? Utambulisho. Na wenyewe Wahindi Aliyooa na ambaye hajaoa, unakuta kuna vialama wanaekaga. Sasa yeye akiona ile alama anajua ni huyo mtu ni mtu fulani, mtu nini? Ni mtu fulani. Ukiangalia hata kabila zingine, kabila nini? Zingine, kuna kabila zingine walikuwa wanang'oa meno 6 ya hapa mbele, hapa utambulisho tu. Wanang'oa Wajaluo. Na ukilia tu tayari unaonesha wewe ni mdhaifu. Hautaki kulia bila ganzi, bila nini? Bila ganzi, ni utambulisho. Wengine walikuwa unapigwa chapa ya moto hapa, hapa nani hapa. Unapigwa mstari hapa mweusi hapa. Sijui ndio hao nani, ndio nyewe mnafanya hivyo? Nyewe nani? Wailaki mnapiga alama nyie. Hapo umekuwa juzi juzi hujui. Hujui. Wengine walikuwa wanaweka alama sijui ni Singida kule, wanachukua sijui ni kisindano, sijui ni kitu gani, wanatoboa kuzunguka jicho, kuzunguka nini? Vitundu vidogo vidogo, ni wa Mang'ati, Huyu ametuambia ni wa Mang'ati. Wanatoboa yani wanakuzungusha jicho hivi, nazunguka. Na sio wanatoboa na nini? Alama haifutiki. Alama haifutiki nini? Haifutiki. Ndugu zangu wengine hao Masai ndio walikuwa wana nani? Wanatoboa sikio, wanatoboa nini? Alafu wanalifunga ili lisizibe, ili lisifanye nini? Ili nani, ili lisizibe. Ndio maana kwa leo hivi, kwa leo mwanaume, yani mwanaume ambaye yani yuko timamu, akili yake inafanya kazi vizuri, hawezi kutoboa sikio akavaa eleni. Yaani ukimkuta mwanaume ametoboa sikio, ujue akili yake iko vizuri. Haiko nini? Haiko nini? Yaani anatangaza ni ishara kwamba anataka kuolewa. Ndio nini? Ni mwanamke. Mimi nakueleza ukweli, nakueleza nini? Nakueleza nini? Ni ukweli, kwa sababu kwa tamaduni ya sisi wa Afrika hatuna mambo ya kutoboa masikio. Hatuna mambo ya kutoboa nini? Hatuna mambo ya kufanya nini? Achana na hii ya Wamasai, ile yenyewe ile ilikuwa ni alama. Wanatoboa litundu likubwa, lakini mtu anatondoa katundu kadogo, alafu anavaa nini? Anavaa eleni. Tayari huyo umeonekana kabisa kwamba hata kama ni mwanaume anaweza kawa zile homoni za zile labda zimechanganyikana za kiume na za kike na nini, ndio shida iko hapa. Mimi nimesoma theology, nimesoma nini? Kwa hiyo ninajua kabisa kwamba kuna mtu mwingine anaweza akawa na homoni zile zimechanganyikana za kiume na, lakini kuna wengine ni za kiume tu, kuna wengine tu ni za kike. Kwa hiyo wakati mwingine tusimhukumu sana mpaka tuingie kwenye science kidogo kwamba labda anaweza akawa na homoni. Ndio naweza kusema kwamba anaweza ni mwanaume sawa, lakini hajakamilika, kuna shida kidogo. Kuna nini? Kuna nini? Kuna shida kidogo, kuna shida kidogo. Hebu sema Bwana Yesu, kuanzia leo alama zote za kishetani sema nazifuta kwa jina la Yesu. Sema nazifuta kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kama huko tuko na kijana hapa unatamani kutoboa sikio, usitoboe. Usifanye nini? Hatutakuelewa. Hatutafanya nini? Hatutakuelewa. Hebu tufungue kitabu cha Ufunuo ile sura ya 13, tuanzie mstari wa 16. Hebu tuangalie hapo, tuangalie hapo neno la Mungu linasema nini hapo. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 13, sura ya 13, tuangalie mstari wa 16 mpaka wa 18. Wewe unayeandika, hebu nisomee hapo.
Naye awafanye wote wadogo kwa wakubwa.
Anasema naye wafanya watu wote wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini,
na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa,
kwa walio huru kwa watumwa,
watiwe chapa katika mkono wao wa kuume,
watiwe chapa katika mkono wao wa kuume,
au katika vipaji vya nyuso zao,
au katika kipaji cha uso wake.
Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza.
Asema mtu yeyote asiweze kununua wala kuuza. Ufunuo 13 mstari wa 16. Mtu yeyote asiweze kununua wala kufanya nini? Kuuza, mpaka amekuwa nani, amepokea nini? Hiyo chapa ya huyo mnyama. Ndio maana nikasema hapo mbele tunapoenda panazidi kubana, panazidi kufanya nini? Kubana. But huu mfumo wa kulipana hela cash hivi utaondoka. Ndio maana saizi yani tunasukumwa wote sana, ni mfumo wa kadi, mfumo wa nini? Mfumo wa nini? Tunapelekwa kule taratibu, lakini itafika mambo ya hela hizi cash itafanya nini? Itaondoka. Itafanya nini? Itaondoka. Anasema mtu yoyote asiweze kufanya nini?
Kununua wala kuuza.
Kununua, yani utaweza kununua, utaweza kuuza mpaka umekuwa na hiyo Chapa.
chapa.
Hebu sema tena chapa.
Chapa.
Hebu sema tena chapa. Isipokuwa ana chapa. Isipokuwa na nini? Ana chapa.
Yaani jina la mnyama.
Yule au hesabu ya jina lake.
Yule mnyama, nani yule mnyama ambalo ni hesabu ya Jina lake.
jina lake.
Ehe.
Hapo ndipo penye hekima.
Anasema hapo ndipo penye hekima.
Yeye aliye na akili na hesabu hesabu ya mnyama huyo.
Anasema yeye aliyokuwa na akili ahesabu hesabu ya huyu mnyama.
Maana ni hesabu ya kibinadamu.
Maana ni hesabu tu ya kibinadamu.
Na hesabu yake ni 666.
Hesabu yake ni 666. Ndio maana yaani ni hesabu tu ya kibinadamu. Alafu ukaambia kwa mwenye akili, mwenye nini? Ndio maana watu wenye akili nakwambia hapo mbele tunapoenda panazidi kubana, panazidi kufanya nini? Panazidi kufanya nini? Kubana. Na nataka kwamba hii chapa sio kwamba nani inatoka, yaani mpaka sasa hiyo chapa inatembea, ila kwa sasa inatembea bado kwa siri siri, bado haijakuwa na nguvu. Lakini hapo mbele tunapoenda itakuwa ni lazima. Itakuwa nini? Itakuwa nini? Itakuwa nini? Ni lazima. Lakini ili uweze kushinda, ndio maana nikasema kwanza kwamba lazima uhakikishe kwamba vizuri umetembea na huyu Yesu vizuri. Ndio maana nikasema watajulikana walio wa Mungu na wasio wa Mungu watafanya nini? Watajulikana. Maana iko chapa ya shetani na ipo chapa ya Mungu. Kwa hiyo hawezi wakaweka chapa mbili sehemu moja. Lazima nataka kuambia kwamba Mungu wa mbinguni atakutetea, utaepukana na hizi chapa za kishetani. Bwana Yesu msaada. Bwana Yesu msaada. Na hata wakati mwingine wewe unajua kwamba hata ulivyoenda kwa mganga, ulivyokuwa unachanjwa zile chale, ulikuwa unajua zile chale zinamaanisha nini? Bwana Yesu msaada. Anakuchanja, unatega tu likichwa. Cha, cha. Anapiga mbili au tatu. Wanapiga ngapi?